Kwanza tunapenda tumshukuru sana Mwenyezi Mungu, tunamshukuru sana Bwana Yesu Emanueli, Mungu pamoja na sisi, rafiki wa watoto, rafiki wa watoto wa misionari wadogo, na jinsi ambavyo ametujalia neema ya kuwa pamoja siku ya leo, na hasa tukaweza kuadhimisha misa takatifu pamoja ya kufunga kongamano la watoto mwaka 2023. Naomba tumpe Yesu sifa na shukrani. Pili, naomba niwashukuru sana wakurugenzi wakuu wa PMS na Mtoto wa Yesu, Padre Evarist Makoria pamoja na Padre Yeremia Bahati. Naomba tuwapongeze. Lakini pia tunaomba tuwapongeze mapadi wote, hasa walioko hapa, Baba Monsinyo, Baba Paroko na wengine wote. Tunawashukuru sana mapadi kwa uwepo wenu. Kwa kweli leo mapadi wote wa jimbo wangepaswa pia kuwa hapa. Yaani kimsingi tunaendelea na tutaendelea kuhamasisha kwa sababu hawa watoto ndio tegemeo letu, ndio tunawaachia kanisa. Kwa hiyo askofu anapokuja hapa na mapadi tunawatia moyo, tunawaambia kwa kweli tunawapenda, tunataka tuwaridhishe imani yetu, tuwaridhishe tunu za kanisa Katoliki, maana sisi tunakufa. Kwa hiyo mapadi nawashukuru sana, mmewakilisha wengine, lakini pia huko mbeleni kwa kweli siku ya kufunga kwa kongamano la watoto tunapaswa kuwa kwa mapadi wote, na pia mapadi wanapaswa sasa kuwachukua watoto warudishe nyumbani kwao. Lazima wakae kwenye upande kwenye hali ya usalama. Kumbe nawashukuru sana mapadi mnaowakilisha wengine, lakini pia tusaidiane katika kuhamasisha mapadi waweze kuona kwamba hii ni siku yao pia. Watoto wametoka mbali kule Tarakia, wametoka kule Ntirini, wanapaswa kurudishwa nyumbani kwa usalama na walezi wa kiroho. Asanteni sana mapadi. Nawashukuru sana masista ambao mko na sisi hapa tangu mwanzoni. Naamini kwamba ni miongoni mwa animators. Nyinyi pamoja na animators wote nawashukuru kwa upendo wenu, nawashukuru kwa sadaka yenu na kwa uvumilivu wenu katika kuwalea watoto. Asanteni sana. Nawashukuru sana watoto. Watoto tunawashukuru sana. Kwa kweli kama nilivyowaambia, nyinyi ni fahari yetu. Tunaona fahari kwamba tuna watoto wengi kama nyinyi na wengine wamebaki nyumbani, na ndio tunawaachia kanisa. Unajua sisi tunakufa, si ndio? Unajua tunakufa sisi? Yaani tunataka tufe? Basi ni kweli tunakufa, tupende tusipende tunakufa. Tunawaachia kanisa nyinyi. Kwa hiyo tunawashukuru sana watoto kwa kufika. Mnampenda Yesu, mnalipenda kanisa na mnapenda mafundisho, ndio maana mmetulia katika mafundisho ya kongamano mpaka mwisho. Asanteni sana watoto, tunawapongezeni sana sana, mjipongeze wenyewe. Yaani haijatosha, bila nyinyi hatungekuwa hapa. Mjipongeze wenyewe. Basi mimi namalizia kwa tunawashukuru pia kwa michango, lakini wakurugenzi pamoja na mapadri mlioko hapa, kwa kweli hawa watoto ni wawakilishi tu, lakini mambo mengi yanapaswa kutayarishwa parokiani na baba paroko na kamati tendaji pamoja na animators. Kwa hiyo sio mchango wa kuachia watoto tu wala animators, ni kitu cha kiparokia cha kikanisa. Maana mkuu wa shirika hili ni Baba Mtakatifu. Tunapokuja kwenye ngazi ya jimbo, mkuu wa shirika ni askofu na parokiani ni baba paroko. Sasa haiwezekani, mapadri mlioko hapa tusaidiane. Namshukuru Mungu, Baba Paroko yuko hapa na baba Monsinyo yuko hapa. Ni lazima mapadi tuelewe hili. Huu mchango sio wa mtu, ni wa Baba Mtakatifu kwa kusaidia watoto maskini, na hivi ni sehemu ya michango ya parokia, na baba paroko anapaswa kuifanya utaratibu Wakristo wachangie na watoto pia wanapoanza mzunguko wa kimisionari, matembezi ya kimisionari, wanapata baraka na baba paroko, alafu anawapeleka, alafu anawaeleza pia Wakristo kanisani wawachangie, maana wametumwa na kanisa, wametumwa na askofu, wametumwa na Baba Mtakatifu. Kwa hiyo naona hapa mapadi hatujaingia hapa, hatujaingia hata kidogo, tunaachia tu watoto pale walipoingia. Unaona hapa mjini paroko ameingia ndani. Kwa hakika mjini hawangeweza kufikia hapo bila baba paroko na msaidizi wake kuwa ndani, hawangeweza kabisa. Ni sababu ya ushirika. Kanisa la Kisinodi, tusipoonyesha ushirika mambo hayawezi. Ukienda pale Weruweru ni parokia changa sana, mpaka naionea uchungu, hawana nyumba ya mapadi, kanisa inahangaika, tunataka kujenga mpya, lakini mara moja unaona kuna ushirikiano wa mapadi pale. Wamewabariki watoto, wakawapeleka kwenye matembezi ya kimisionari, wakaeleza Wakristo wachangie, na kule kanisani wakachangia kweli, wanafika 700,000. Ni aibu, 700,000. Yaani parokia nyingine kweli Chekereni sijui 80,000, ni aibu. Chekereni iko hapa, ni parokia mjini, aibu. Kumbe tuingie katika mazoezi haya wote. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie hiyo neema ya kuelewa kwamba wala sio wa askofu, wala sio wa mapadi, wala sio wa watoto, ni kwa ajili ya Baba Mtakatifu aweze kusaidia watoto maskini. Asanteni sana kwa yote kabisa watoto, asanteni sana animators kwa yote kabisa mazuri mliofanya, asanteni sana mapadi, na kwa namna ya pekee wakurugenzi mapadi, asanteni sana. Mungu awabariki sana. Sasa tunakwenda kutoa baraka kwa la mtabariki chakula. Asanteni, tusimame. Sasa kama alivyosema mkurugenzi wenu, mnastahili kabisa kupata kaa kwanza pembeni, tuone kwanza msalaba. Kaeni kwanza pembeni, rudi kwanza huko. Mnastahili kabisa watoto mliofanya kongamano vizuri kwa siku tatu mzima, mlianza kwa misa, mkasikiliza mafundisho mazuri, mafundisho matakatifu, alafu mkapata maungamo. Kanisa linadai tupate maungamo, na sasa tunafunga. Mama kanisa anasema hayo matendo manne, kama mmetoka mkaenda mahali kwa ajili ya sala, mkapata mafundisho ya kanisa, mkapata misa takatifu, mkaungama, mkafunga na misa takatifu pamoja na Ekaristi, basi kanisa linatoa rehema kamili na mnastahili kabisa. Tunatoa rehema kamili. Tutasali kwa nia za Baba Mtakatifu, Baba yetu mara tatu, salamu alaykum mara tatu, atukuzwe Baba mara tatu, kuombea roho za marehemu wa toharani, na baadaye mtapiga magoti, mtapata baraka. Tusali kwa nia za Baba Mtakatifu wetu Francisco. Baba yetu, jina lako litukuzwe, ufalme wako Wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani. Yeye marehemu atuondoe, wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani. Naomba tupige magoti. Tupokee baraka sasa. Bwana
Awe nanyi. Mungu aliyewaita kutoka gizani na kuwaingiza katika nuru ya ajabu, apende kuwamiminia kwa hisani yake baraka yake na kuimarisha mioyo yenu katika imani, matumaini na mapendo. Kwa vile nyinyi mnamfuata kwa imani Kristo ambaye leo amejidhihirisha ulimwenguni kama nuru ing'aayo gizani, awafanye nyinyi pia kuwa nuru kwa ndugu zenu. Baada ya kumaliza maisha yenu hapa duniani, awajalie mfike kwake yeye ambaye mamajusi walimuona kwa furaha kuu baada ya kumfuata wakiongozwa na nyota, yeye aliye mwanga kutoka kwa mwanga, yaani Kristo Bwana wetu.
Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu ni katika jina la Bwana.
Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Tunabariki chakula sasa kama mkurugenzi
Alivyoomba. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa yote, tunakuomba ubariki vipaji vilivyoandaliwa kwa ajili yetu,
tuvitumie tupate kuja kuendelea kutumikia vema kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba